Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya. But ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this. Nijue mwenye nadili na yeye. Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale.
Okay, nimekaa.
Kaa, kaa.
Ah ah, you should.
Kaa, Mike, si ukae muong. Ah, ah, akae.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Akae kwanza. Mbona ananishika? Si akae.
Kukushika si
Kweli kukushika na wewe ni bebu wangu.
ni nini kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni bebu wake?
just mimi kuhug.
Why?
Nataka unitafutie mtoto less than 3 months cause tuko kwa biashara, na uambie mama mtoto pia atalipwa.
Nilikwambia.
Kuka aliyekuwa chali ya Brenda mgani?
Sitaki hizo maneno sasa.
Unamaanisha mgani? Ni Mike ama ni nani? Wewe umemuuliza unamaanisha Mike ama ni nani? Wewe ukamwambia ye Mike. Ule alienda London, ye alienda London. Imagine huyo jamaa alitesa Brenda sana na Brenda anataka tumumalize. Who is Brenda? Na zile mbegu zenye alituma, imagine Brenda alikuwa anataka zitumike kuzaa mtoto lakini hatukuzitumia. So we tafuta mtoto tupatane tuongee face to face.
Leo ni leo. Leo ni leo.
Tafuta mtoto.
Huyo mwenye anaitwa Mike aliniacha na mtoto mdogo akaenda Rada na alikuwa ametafutiwa kazi na anko yangu.
Eh? Guys, hi guys manze, welcome to this channel manze. And now director umeniambia kila simu iko sawa? Nipe hizo simu. Nimeniambia kila simu iko sawa. Nipe hizo simu. Kila simu iko sawa. Kila mtu anionyeshe simu yake. Yako naijua. Yako umeandika andika huku nyuma na kalamu ndio hii. Hii ni yako. Hii ingine hii ni yako, si ndio? Hii ni ya Mike. So acha ya Mike ikae side ya Mike, si ndio? Aya, hii ni yako. Sitaanza na yako. Nitaanza na yako. Sawa?
Na mlikuwa mnazifanyia nini pale?
So nataka nianze na hii simu.
Unajua labda hata nini
Ama ni nini mnataka kusoma? Ama ni
Anza na
nini?
messages?
yangu, anza na yangu.
Hatujui hata kitu imewekwa pale.
Hata sawa, anza na yangu basi.
Ama ni messages mnataka kusoma hapa ama ni nini?
Hebu
So mnaanza kujitetea mapema ina hata sijaangalia simu.
Ah ah, nikuuliza, nikuuliza.
asikujitetea kwa sababu mtanyang'anywa aje simu zipelekwe mahali kwa room zirudishwe baadaye.
Hakuna kwa room zimeenda. So baki ndio hiyo na laptop iko kwa hiyo bag.
Mbona zilipelekwa huko?
Yeye amekuwa pale kwa sababu ana edit video akaenda akakaa kwa hiyo kivuli.
Oh, alienda akaedit simu zetu.
Si tu kuedit simu, amekuwa ana edit video zake. Haya, fanya hivi, hazina hata hatuangalii kitu mbaya. Hii simu yako ni mzuri sana ni tuwekee tu password sasa. O mapenzi kilio, nenda kaulize wenzio, ni mdudu wa sikio kikung'ata usikila yoyote. Oge. Unatuambia hujaoleka na uko na husband. Huyu mwenye umesave husband ni nani?
Tulisema hii maisha eh? Ni kujipanga. Shughulika na ya kwako. Tushughulikie yetu.
Amesema hapa hajaoleka. The first contact is my husband.
Na kwani mlikuwa mfike hapo kwa kusoma messages?
Hatuna haja na kusoma za husband kwa sababu si hatuangalii mambo anaongea na bwana yake.
Ah, swali yangu ni messages.
Susikize. Miss Dam, umesave huyu nani? Sister yako umemsave nani?
Sis.
Miss Dama tuko na 07, alafu kuna auntie wa Gururu. Tuko na nani na so wache wewe, wachana na mambo yako.
Leta
Shida yako ni gani? Kwani mimi niki ni nini unajaribu kuficha hapa? Ish.
hakuna kitu naficha.
My people, msiniambie kitu soma. Let me take time. Let me take good time. Ish. Let me take good time. Wacha niachane na hapo hivyo. Umesema umesave size. Niaje? Acha nitafute size. Ati wekelea congratulations. Ni nini?
Hapana. Mtuambie nini mnafanya na simu zetu?
Sasa huyo anacheka nini?
Si unaona ni messages anasoma.
Ni nini sasa anasoma?
Na kwani alikuwa
Wewe unacheka nini? Swali tu, unacheka nini?
Utuambie unafanya nini na simu kwa sababu sasa vitu unasoma hata
Ah, unacheka nini? Ah, wewe wacha mimi niangalie vitu zenye naangalia hapa.
leta nikutafutie kama ni namba ya simu unataka leta
Wewe unajua kenye mimi natafuta? Eh. Hapa hivi tuko na amemsave Sis Yvonne. Akamuuliza niache Sis, akamwambia niko poa. Umeamka aje? Mama ako wapi? Akamwambia mama leo sijui kama atakuwa around. Wewe ukamwambia nitafika huko masaa ingine. Nimerudisha message za kitambo sana. Message za kitambo sana. Kama aka around nimerudisha hii ni ya last year. Last year mwezi wa 3.
Huyu jamaa amerudisha mpaka last year 2024 mwezi wa 3.
Hizo si nini nimedelete? Wewe unatumia nini, WhatsApp ama ni message?
Umedelete, wewe umedelete. Bas, wewe unajua umedelete. Hizo umedelete. Ni last year mwezi ni wa. Kumbe hii simu umekaa kaa nayo. Mwezi ni wa 3. Mama ako wapi? Acha tuachane na hizi. Tukucha kuja, tukucha kuja.
Hapana wewe. Messages za last year na kati yangu mimi na sister yangu zinaingilia wapi mambo na
Eh.
Kuna kitu nataka kujua hapa.
kujua mtoto?
Dharau ni kitu mbaya sana, kwanza kwa mtu alikusaidia.
Harakisha basi, unatuwestia time.
Dharau ni kwa mtu mbaya sana. Kwanza mtu alikusaidia. Dharau ni kitu mbaya. Wacha nikuelezee. Sasa nyinyi Mike anawasaidia, mnataka kuanza kumuonyesha madharau. Mtajua hamjui. Sasa hapa hivi tuko kwa text za juzi za last week. Nimeona za last week hapa ndo makosa inaanza kukutafuta wewe. Ni aje uko poa Aziz? Mimi niko fiti. Kuna kadili hapa tunataka tufanye na wewe. Kadili kagani? Wewe ndo umemwambia. Niache Zizi uko poa, kuna kadili nataka nifanye na wewe. Muuliza sis, kuna kadili kako hapa nataka tufanye na wewe. Utakakubali? Wewe umeuliza huyu.
Eh, na si ilikuwa biashara.
Sikiza.
Ah, si ulisikia huyo anamwekea biashara.
Wewe ukamuuliza kako na do. Wewe ukamwambia iko na do mbaya. Kwa sababu sikize.
Kwani ulikuwa usome hizo messages ama?
Hii case iko hii deal iko na do.
Hebu chukua hiyo simu yako tu.
Hii deal iko na do mbaya sababu ni Brenda. Sababu ni Brenda ndo hata ndio hii. Hello dear Brenda. Brenda, siusikize.
Ah.
Hey, ya.
We, niko na mtoto,
Hebu
Sikiza, ni Brenda ndo ameunda hii deal.
hebu ni hapana, hatukubali na
Imagine nataka unitafutie mtoto na asikue mkubwa sana, less than 3 months.
leta.
Hiyo ni simu. Mimi hata nashuku hizo ni
Umesikiza bro? Nataka unitafutie mtoto less than 3 months cause tuko kwa biashara, na uambie mama mtoto pia atalipwa.
Nilikwambia. Oh.
Si eti mtoto, si eti, sikia, si eti mtoto atafanyiwa kitu mbaya, lakini ni
Hata thank you to God. Nilikwambia.
Ah, we hata unaruka kabla hebu keti hapo chini.
deal. Tukimaliza mission, sikiza, tukimaliza mission tunarudisha mtoto. Huyu ndiye amekwambia. Wewe ukamuuliza deal gani?
Thank you my God.
Unakumbuka?
Asante Mungu wangu.
Sikiza, si unakumbuka ule aliyekuwa chali ya Brenda? Sikiza sasa.
Ah, please. Hapana.
Unakumbuka aliyekuwa chali ya Brenda?
Ah, mimi sitaki hizo maneno zenu sasa.
Mgani?
Mimi sitaki.
Unamaanisha mgani? Ni Mike ama ni nani? Wewe umemuuliza unamaanisha Mike ama ni nani? Wewe ukamwambia ye Mike. Ule alienda London, ye alienda London. Imagine huyo jamaa alitesa Brenda sana na Brenda anataka tumumalize. Who is Brenda? Nataka sasa mnielezee.
Ah, wacha sasa kichimbuke.
First, who is Brenda?
Hebu nisaidie na simu.
Ah, ni sawa, wacha kichimbuke
Hebu
First,
basi.
Ah, we kaa chini hapa kwanza.
who is Brenda?
ni confirm hiyo namba.
Ah, wacha kichimbuke basi.
Hapana, kaa hapa chini kwanza.
Namba hakuna
Ni sawa,
Hebu ni
namba ya Brenda kwanza.
wacha.
Ngoja kwanza.
Hakuna.
Hakuna namba ya Brenda kwanza.
Sawa, wacha kichimbuke.
Sikiza. Who is Brenda? Mimi nimeuliza who is Brenda. Brenda, huyu jamaa alitesa Brenda sana na tunataka tumumalize. First thing, huyu jamaa nasikia anakuja next week.
Si umeona Brenda sasa, leta.
Sawa.
Nasikia anakuja next
Leta sasa.
Wacha aone, wacha kichimbuke saa hii, wacha kichimbuke.
week kutoka London. Kuna kitu nataka ijibuke.
Ni sawa, wacha kichimbuke.
Anakuja next week kutoka London.
Tujue ukweli.
Angalia yake kwanza.
Si ndio naangalia ni yake.
Au ni yake?
Hii ni ya huyu. Si wamechat hata nikisoma za hapa na za hapa zinafanana.
Oh, ni chat ni ya
Imetosha sasa, imetosha.
Sikiza, ni chat ya huyu na huyu.
huyu na huyu.
Amesema anakuja next week kutoka London. Najua nasikia siku hizi ako mado, ako mado. So wakati alitesa Brenda,
Nimekwambia dada yake kulingana na venye amekuja hapa. Kama alikuwa anajua chenye nini.
Ah,
wakati
Sawa, wacha
usituletee kiherehere.
simsikize nisome.
kichimbuke saa hii. Wacha kichimbuke.
Wakati alitesa Brenda, so Brenda anataka revenge. Na revenge Brenda ashaicheza. Unakumbuka zile do tulitumanishiwa juzi, ile ilikuwa 300,000.
Si unajua Brenda?
Ile ilikuwa 300,000
Utamjua leo.
Wacha amalize.
ilitoka kwa Mike. Ilitoka kwa Mike. Aya, huyu akakuuliza na hiyo do ulifanyia nini kwa sababu ilikuwa do mob. Huyu akamwambia mimi nilifanyia biashara zangu. Na ule mtoto mwenye na zile mbegu zenye alituma, imagine Brenda alikuwa anataka zitumike kuzaa mtoto lakini hatukuzitumia. So we tafuta mtoto tupatane tuongee face to face.
Leo ni leo. Leo ni leo.
Tafuta mtoto tuongee face
Mimi hata nashukuru Mungu
Ni sawa,
to face.
ulikuwa unaniwekea mtoto ambaye
amekusaidia.
So ndo mimi
si wangu
Weka kiherehere chini kwanza tumalize kuongea.
najiuliza, tafuta mtoto. Kuna nini inaendelea hapa? Brenda ni nani?
Sawa,
Unajifanya mzuri hapa, keti chini.
Hata wacha tuone huyo Brenda.
Brenda
Brenda ni nani?
Keti chini.
alikuwa bibi yake wa kwanza.
Atueleze, si anajua, atueleze.
Brenda alikuwa bibi ya huyu.
Eh, alikuwa bibi yake wa kitambo.
Na wewe unaingiliana wapi na aliyekuwa bibi yangu?
Sikiza, Brenda, Mike ulikuwa na Brenda? Ulikuwa na bibi anaitwa Brenda?
Tu alikuwa ni kazini yetu.
Yeah, nilikuwa na before niende London.
Ulikuwa na bibi anaitwa Brenda.
Yeah.
So Brenda ndiye ako behind you. So nisikize uone, akamwambia hivi, mtoto akipatikana tupatane tuongee. Huyu akamwambia mi kupata mtoto ni kitu rahisi sana sizi. Si unaelewa tu hapa kwetu kuna watoto na huyu mama Mwangi haezi ninyima mtoto wake, si amejifungua juzi, bora tutoe kitu. So huyu mtoto ni wa Mama Mwangi.
Mama Mwangi.
Umenisikiza? Huyu mtoto ni wa Mama Mwangi.
Bora amepewa kitu kadogo.
Wewe kabla
Aya, kwa wapi Brenda? Nataka kuona Brenda.
Huyu mtoto ni wa Mama Mwangi.
Wacha watu chimbuke.
Okay, unajua hii story?
Brenda alikuwa bibi yake.
Okay.
Aya, nionyeshe namba ya Brenda hapa.
Okay, nataka kuona
Simu ni
Ni sawa.
Brenda.
yako, nionyeshe namba.
Muonyeshe.
Achana na hii. Wewe ndio umekuwa sasa ukikonena na Brenda. Ni unlockie simu yako. Nionyeshe simu ya Brenda.
Nataka kuona hiyo Brenda before.
Namba ya Brenda, nionyeshe namba ya Brenda.
Keti chini hapa usikize.
Nionyeshe namba ya Brenda. Tunataka tujue kitu kinaendelea hapa. Nataka unionyeshe namba ya Brenda hapa. Na unionyeshe venye umechat na Brenda. Leta, si unasema kijibuke.
Mimi unajua huyu siwezi muuliza chochote huyu.
Nionyeshe namba ya Brenda.
Nataka kuona hiyo.
Fungua unionyeshe namba ya, nataka uende kwa message za Brenda. Teke teke. Mike, sasa nimeona wewe kuna kitu. Si kwa ubaya lakini kama sio deal kuna kitu.
Lakini mbona huyu anichezea mambo ya Brenda?
Lakini Brenda unamjua?
Okay, nataka kuona kwanza, let confirm. Brenda ni wengi.
Let us confirm. Brenda ni wengi. Aya, tuko kwa Brenda.
Saidia.
Hizi message wakati nimejaribu kuzileta ni za niko kwa Brenda.
Kaa chini, wacha kuyumba yumba. Keti.
Mike, before nikupee namba ya Brenda iko hapa, nataka tusome hizi message kwanza. Nataka tusome hizi message.
Pesa zangu mtanipea.
Brenda amechat na huyu.
Wacha venye mnawajikalisha hapa.
Ni sawa
Pesa
Mtanipea do
basi.
gani?
zangu.
Na wewe tutajua leo ndio leo
Pesa gani?
Sasa mtajua Mike ni
ndio utajua.
Pesa
Sikiza
nani leo.
keti.
Mtajua Mike ni nani leo.
Labda tukurudishia mbegu, pesa hakuna, keti
hizi message. Okay, hizi
Mtajua Mike
hapo chini.
message ni basi wacha.
ni nani leo.
Mbegu hata tu kutumia, si tulimwaga na
Sikiza.
Utaenda uchukue mbegu zako huko kwa
huko.
Mlimwaga mbegu.
Oh.
hospitali.
Na mbona mlikuwa mnaleta mtoto mniwekelee ni wangu?
Hatukutumia mbegu, si umesikia?
Keti chini kwanza utuambie
Okay.
Mbona
Hujasikia mtoto ni wa mama wewe ni
mambo na Brenda.
Mtoto ni wa Mama Mwangi.
Abu nataka hiyo ya Brenda.
Aya, sikiza, wacha tusome wacha tusome za Brenda nani?
Nataka kusikiza hiyo Brenda.
Si ndio? Wacha nisome message za Brenda.
Nataka kusikia hiyo.
Sikiza, ni kama wewe unajua Brenda. Aya, wacha message za mwezi wa 8. Niache sis, uko poa, niko salama. Okay, nataka tufanye deal na wewe. Hizi ni za last year, ni za 20, sijui mwezi wa 8 2023. 2022, 2023 mwezi wa 8. Hizi si za last year. 2023. Niaje sis, nataka tufanye mpango na wewe. Akakuuliza mpango mgani? Unakumbuka Mike?
Ni sizi yake ama ni
Sikiza.
namuita kazi, ni kazi yangu.
Nataka sikiza, unakumbuka kenye Mike alinifanyia?
wewe madamu usiongee.
Nisiongee nini, leo ndio utajua ujui.
Unaweza kufa tu hapa tu ukidhani ni mchezo.
Usiongeleshe sister yangu wewe. Hebu weka hizi mikono huku chini. Una point nani?
Usione mwanaume
Kwani kukufa
Una point nani?
amesimama tu hivi.
ni sawa.
Eh?
Simwache nisome
Usione mwanaume
Kaa hapa chini
nimalize.
Ni sawa
amesimama hivi.
kwanza.
basi.
Si mnakumbuka kenye Mike alinifanyia before aende London? Imagine ango yangu anamtafutia job, Mike aende London na anakuja ananionyesha madharau.
Sababu sasa
Atajua sisi ni Wakikuyu na sisi ni akina nani.
yeah.
Yeye ni Wakikuyu.
Do this, just look to any girl, mimi ndakuonyesha account ya Mike.
Kwa hiyo unaona jamaa alikatakata mtu akaweka kwa paper bag.
Ni sawa hiyo.
Ah, kukatakata uweze tunishia.
Mimi sikiza, mimi simwache nisome basi.
Hakuna. Unajua
Nani?
We.
pesa zangu. Eh? Inaweza
Nani wewe
Nani kuja shika?
wewe.
anashika sister yangu?
Shika nani hapo?
Asike nani?
Mnafanya nini hapa?
Ngoja bana, Mike.
Mike, ni nini?
Unajua pesa zako? Wewe.
We, hebu nyamazisha hiyo mdomo wewe.
Ati unaanza kuleta mambo ya Brenda hapa.
Ukae chini hapa.
Tulia man. Kitu tulishika huyu jamani nini?
Ah.
Mike, wacha ujinga.
Sio ujinga.
Hapana, si hatupigani hapa. Direct sasa simama hapa nani?
Ati kupigana.
Si unaona? Si umemwona?
Nani simama hapa? Eh.
Eh?
Si umemwona?
Siku.
Huyu ulitoa wapi nyangarika kama hii?
Si umemwona?
Sikiza.
Ulitoa wapi?
Aya, akamwambia hivi, nisikize. Nataka Mike tumfanyie revenge. Wewe sasa Mike, Brenda anachat na huyu.
Revenge.
Tumfanyie revenge gani? Ameenda huko majuu, nataka hizo pesa akiwa huku juu zifanye kitu. Nitakupea akaunti yake ukue unamchat. Na make sure unamtumia wrong pictures, akuwe akikutumia kitu na ujifanye venye unampenda.
Alafu tulizuie kunyonga kaka mtu.
Aya, nani Mike, ngoja.
Ngoja, ngoja.
Na kujua kumfanya akuwe jizi, nataka mjifanye venye mnaweza itisha mbegu.
Keti.
Jo, ukiitisha mbegu ataona umempenda, na ukimwambia unataka do atakuwa atakutumia. But jua hizo biashara ni zangu na wewe, na hiyo pesa ikituma na wewe usiniangushe. Wewe ukamwambia siwezi kuangusha kuzo, ni kazi yako.
Ni kazini yangu.
Ukamwambia siwezi kuangusha kuzo.
Kwa hivyo
Sikiza, siwezi kuangusha kuzo.
Ajui ama ni kazi yangu.
Wacha nisome nimalize alafu nikuulize maswali.
hata hiyo wachana naye hizo story ba.
Aya, siwezi kuangusha kuzo. Wacha dili ianze lini? Brenda akakwambia hata inaweza anza saa hizi, kwa sababu kusema ukweli ango yangu haiwezi tafutia mtu do kazi apate do, na wakati anajifungua anapata kazi, wakati mimi nimejifungua anaanza kunisumbua.
Kwani ananitafutia kazi si mimi ndio nilijilipia?
Imagine ameniacha mtoto akiwa na,
Ulijilipia nini? Si ni Hebu si ni alikuwa alikutafutia
Si mpigie huyo ango yenu
simwache nisome.
kazi.
wewe.
Simtulie basi tujue ukweli.
Si tunajua kila kitu. Tunajua kila kitu.
Ameniacha na mtoto akiwa na miezi 6. Wewe ukaanza kumwambia okay, tuma ya account mimi, tuma ya account yake nione DP yake ndo mimi nianze kumchangamkia. Sisi unajua mimi nakuanga mzuri kwa convince mtu, hizo lazima atatoa. So that is the thing. Aya, wacha tukuja kuje mbele.
Na nilijua hizi vitu kulingana hata nikuje.
Tukuja kuje mbele, tukuja kuje mbele.
Nilishuku tu hizi vitu.
Hapa hivi akasema, wewe sasa tumekuja mbele kidogo my people hapa hivi. Umesema aje ameingia box. Mike ameingia box.
So hata ameplani kunitumia kakitu next week. But sisi akinitumia mimi nitakuwa na screenshot na kutumia na
Hata akiingia
Eh,
unakuja
box hakukuwa na haja na yeye.
tumekubali.
tunagawana.
Tumekubali. Ni hivyo sasa tumekubali.
Sikuwa na haja na yeye hata akiingia box.
So ulikuwa kwa revenge.
Juu tulikuwa tushajua kenye anafanya, alifanyia sister kazi yetu.
Aya, sikiza Mike, Brenda ni nani?
Haya, leo tumekukamata.
Chukua hii namba weka kwa simu yako.
Eh.
Wewe ndio unakutumia tumia wasichana
Mike, Brenda ni nani?
Okay, Brenda, wamesema sema ni vizuri ni
wenyewe unawaacha.
Brenda ni nani?
Brenda.
Tueleze tu, hatuna ubaya.
Brenda alikuwa ni ex wangu.
Brenda alikuwa ex wako.
Yeah.
Alikuwa na mtoto ama hakuwa
Mlikuwa na mtoto na aya,
Before
na yeye?
mlikuwa na mtoto na yeye ama hapana?
tulikuwa na mtoto lakini tuliachana na yeye
Aya.
Ni ex ama ni bibi?
because
Ni ex ama ni bibi?
Mlikosana nini na Brenda?
ni ex. Juu mimi tuliachana na yeye.
Na sababu ya kumwacha
Alikuwa bibi ama alikuwa?
Unaona?
ilikuwa gani? Sababu ya kumwacha ilikuwa gani?
Kwani lazima wewe kila kitu mtu akiachana na bibi yake kwani
Juu alinielezea kila kitu.
Wewe ukienda London mlikuwa
Alinielezea kila
Brenda
mmeachana?
kitu.
alikuelezea nini?
Alinielezea huyu venye alipata hiyo nini hiyo visa ya kwenda huko, hata haezi mshughulikia tu aende na yeye.
wewe ndiye mama yake? Wewe ndiye mama yake?
Yeye venye tu alipata hiyo kitu hiyo visa ndio akamtoka.
Ukamtoka.
Akatoka Brenda, eh.
Ndio ulikuwa umesema
Akamtoka. Na alikuwa amepanga na yeye.
Mbona Brenda hakupigia huyo anko yenu?
Naona venye hiyo deal iliingiana.
Mbona Brenda hakupigia huyo anko yenu? Huyo mnasema aliniunganizia kazi.
Haya, sasa ulizaneni, shika.
Anko anaingilia wapi?
Ndio, haya, ulizaneni.
Kwani nyinyi mnaingilia?
Anko anaingilia wapi kwa mambo ya nini?
Unajua alikuwa alisema, wakora gani?
Unajua nyinyi ni wakora. Nyinyi ni wakora.
Wakora gani tume nini nini?
Ni mmekamata
Tumekukamata leo. Leo
Ndio utajua ulijua.
nani?
umekamatika. Umeshikika mzee.
Leo Mike umekamata.
We buda, leo umekamatika wewe.
Sasa wanaweza kamata nani sasa hawa?
Wewe na
Wewe.
Hata mkikuja watu 10.
wewe mtu kama wewe nani anaweza kutaka shwari?
Wewe.
Tulikuwa tunakupima akili.
Mimi okay.
Simamia hapo.
Tulikuwa tunakupima akili.
You think sasa hizo pesa mlikula zitawasaidia na nini?
Ati wacha
Wachana na pesa. Eh?
Hata nywele zenu
tusipotusaidia.
Eh?
mnakaa tu mashida na hata mmekula
Ni sawa, ni
Wewe ni
pesa na
sawa, ni sawa.
deadbeat. Ulienda ukazalisha huku Brenda, alafu ukaenda huko.
sasa wewe hata nywele hata huwezi shuka.
Ni sawa, wacha ikae hivi.
Okay, umekoni hizo
Na hizo
Ni
zimejisaidia na
pesa mlikuwa
sawa.
nini?
wewe, hebu si kwa ubaya tuulizane.
Nini?
Mike, ulituma mbegu
Yeah, okay, hiyo ni kesi yangu na hospitali.
na hospitali.
Yeah.
Haya, mbegu ulipeleka wapi?
Hiyo tulitupa.
Hiyo si shida yako.
Mlitupa wapi?
Ziko huko hospitali, ende huko.
Si tulitupa penye
Okay.
Mlitupa mbegu huko?
Ziko huko hospitali. Mwenye
Okay,
Haya, wewe uliongea, wewe uliongea na madaktari kama mbegu ilifanya kazi?
alitumia
ujue hawa watu ni wajinga.
Kitu tulipanga nayo na hao madaktari tuliwaambia sisi hatutatumia hii mbegu, wapeane kwingine juu tunajua kenye
wapeane kwingine wenye wanahitaji.
Okay, you think you are smart but you are not.
tunafanya. Si wewe ndio
Because
Wewe ndo uko smart, wewe unatumanisha mbegu ovyo ovyo.
yuko smart. Juu anatumanisha
mimi hata
Sasa
mbegu mpaka
sikatai.
mbegu zimezalisha huko.
anaongea tena daktari ati
Mr. Kito.
Eh?
zitumike kwangu. Lakini daktari mwenyewe tulimwambia hiyo kitu hatufanyi.
Nyinyi
Yes.
okay.
Tunajua kenye tunafanya.
Jifunzeni kukoni watu lakini
Juu tunajua kenye fanya.
Director, rudi kwa sababu ya jua, rudi kwa sababu ya jua.
Hakuna kitu tulikuwa tuna
Director, rudi kwa sababu ya jua.
jifunzeni kukoni watu maana mimi hata maana
hatukukosea ati tunakon.
Okay. Haya, Mike, before tuendelee, Mike.
Tulikuwa tunatumia akili tujue penye huko.
Katikati ya sisi tunakuwa na wewe unazalisha unaacha
Okay. Mike.
okay,
Okay.
mtoto. Ni gani mbaya?
mnatumia akili, it's okay.
Alafu the funny thing, wakati anasaidika anasahau na watu wa
Lakini
Anasahau.
kwao.
Anaenda
So,
Kwanza familia yake, mtoto
kutafuta watu wengine.
mimi ni watu wenu, mimi ni watu wenu.
wake. Huyo
Okay, fanya hivi.
Huyo Brenda.
bibi yako huyo mwenye unasema.
Wacha niwaambie, hata siwezi bishana na nini.
Lakini Mike, umesema Brenda unamjua.
Brenda namjua.
Haya, swali langu ni nataka kukuuliza tu hapa, si kwa ubaya.
Sawa.
Nataka kuambia hawa wanadada
Haya, waambie ndo niulize.
Nyamaza, tumemalizana.
wamesema wamekon.
Kito, uliza swali yenyewe.
Eh? Mmesema mmekon na
Mike, rudi hapa.
Hatujasema
Mike, rudi hapa.
mmesema
Tunataka kamera ikuone.
tumekon. Pesa zako
Haki ya mtoto.
Rudi hapa.
zimetumika na mtoto na bibi yako.
Haki ya mtoto.
So hizi pesa mlikuwa mnapea Brenda.
Eh, tulikuwa tunapea Brenda.
Yes, zilikuwa za kusaidia mtoto wa Brenda kwa sababu alimwacha.
Hata hiyo biashara tunasema ni ya Brenda.
Eh?
Yes.
Ni Brenda kwa hiyo biashara.
Ni yako.
Kama mlikuwa mna
Eh, ni yako nayo.
Ni kwa sababu ya mtoto.
revenge, mna revenge.
Na hii
mlikuwa mna
Si
familia ni kali.
revenge.
Eh, tulikuwa tunamrevenge.
ku revenge.
Hiyo ni nini tunasaidia, tunasaidia.
Ni kwa sababu tuko na utu. Unaona?
Ati mko na utu.
Hatuwezi ona mtoto
Eh.
Tunasaidia.
anateseka na baba yake ako huko London, anatumia watu wengine mbegu za kuzaa.
Eh.
Sasa sisi tulikuwa Wasamaria wema wa kusaidia mtoto.
Sasa Kitoo, hao
Eh.
Hata unafaa kutushukuru
wanadada
Ndio unajua kuna story tofauti hapa hivi.
wewe. Unafaa kutushukuru.
Wacha ngoja.
hawa wanadada hawa
Unafaa
Mike,
wanadada,
Kitu yenye iko.
wewe
sikiza kidogo. Hawa wanadada wanajifanya very smart but hawayuko smart. Juu zile pesa mtakula ni hizi tu kidogo zenye nimekutumia za
Sawa, tuambie penye hatu. Eh. Gani?
hatujakula pesa.
kazi.
Pesa imekuwa ikienda kwa mtoto
Ni
Okay,
wako na bibi yako wenye
kazi.
mmekula wewe na huyo Brenda,
uliacha.
Sikiliza,
Hata
huyo si
sikiza.
unafaa kutulipa na kutushukuru.
Hakuna pesa, sisi hatujakula hiyo
mmekula na Brenda.
Kama sisi Brenda na huyo mtoto wako
pesa. Hiyo
Sasa mimi
angekuwa ashakufa wewe.
pesa Brenda amesaidika nayo kufungua biashara na kusaidia
wachana na Brenda hapa.
Umesema ni kesi gani iko hapo?
mtoto na kusomesha mtoto.
Hata
Hata alitumia akili kufungua biashara nazo.
wewe si wakili wa Brenda na wewe si mama ya Brenda.
Sawa, mimi sawa, lakini mimi ni kazini yake.
Mnajifanya wajanja, ni wenu, ni
Brenda ni wetu, ni kazini yetu. Na hatuwezi kaa
Haya,
wenu.
hapo anahangaika.
huyu Brenda, sikiza, huyu Brenda anakaa wapi? Brenda anakaa.
Anakaa hizo side za Ruiru.
Ako Kenya, hayuko
Fanya hivi.
Unajua agreement yangu,
London, ako Kenya.
Si tunataka tujue ukweli.
mimi agreement yangu na hospitali.
Mike, Mike unajua Brenda?
Ni agreement yako it was
Usitutajie mambo na hospitali tafadhali.
Saizi kwanza tuweke Brenda kando.
cancelled. Agreement yako ilikansoliwa.
Eh.
Agreement yangu ilikuwa kati ya huyu na hospitali,
Na hospitali.
Yeah.
si ndio? Sasa che nitafanya, si wanajifanya very smart. Mimi hospitali itanirudishia pesa zangu, si ndio?
Hatuna shida.
Lakini Mike mbona
Juu nikienda kisheria, there is agreement between me and the hospital.
Good.
No hospital. Aya, na si kwa ubaya.
Sio sisi.
That's the agreement between the hospital na Brenda.
Yeah.
Brenda ndio nimekuambia kwanza muondoe.
Hatuwezi muondoa.
Because
yeye ndo tunaongelelea hapa.
Unajua
hata sisi sheria
tunajua. Unasikia anasema aje hataki kusikia mambo ya Brenda juu anajua kenye alimfanyia. Unajua kenye ulimfanyia. Ni sawa, hadi sisi tumesoma.
I think hukuenda shule kidogo.
Nani? Fanya hivi. Mimi kuna simuache niongee kidogo. Sikiza. Mike nyamaza uone.
Unaenda shule na unatuma mbegu.
Wacha nikwambie, kuna mtu ako na certificate lakini ana akili. Kuna mtu ako na certificate lakini hana akili.
You are very smart, si ndio?
Tulimsaidia.
Si ati tulimsaidia. Tulimsaidia.
You are very smart.
Yeah.
Brenda yuko on agreement.
Agreement na nini?
Account ni ya Brenda.
Account ya?
Brenda anakutumia, unaona? Ni kazi yako lakini wewe una wewe una akili.
juu sisi tuna
Pesa.
Si ati tunamsaidia. Juu unajua, sikiliza, juu anajua wewe ungemkubali kumchukulia simu.
Sasa wewe ndio utakufa mahali pa Bre.
Ni sawa basi.
Ukidhani ati unasaidia.
Ni wapi hapo nitakufa?
Mbona madamu huwezi tumia akili yako?
Ni wapi ni wewe utakufa juu ushajulikana.
Nani?
Imefunguka, imefunguka.
Mbona yeye hakuenda kwa children's
Wewe kwanza unafaa kuwa ndani pale.
Mbona huyo Brenda wenu ni muoga kama mtoto ni wangu na niliacha mtoto, mbona hakuchukua?
Na kwanza hiyo kunisukuma hapa utalipia. Utalipia.
Mimi hata naweza kunyonga na niende. Hakuna kitu utaweza fanya.
Sasa Mike, tusitumie hii kitu.
pesa ndio
Nyinyi okay, mimi nataka nyinyi mmekuwa mkifanya hivi sababu ya Brenda, si ndio?
Yes.
Aya, Brenda ndiye aliwatuma. Brenda akikuja hapa leo amejua mmekuja.
Kila kitu anajua tumepanga.
Sasa Brenda amejua mmekuja.
Aya juu venye ulitupigia tulijua ni umetumwa na huyu.
Na huyu.
Tulikuwa tushaambia Brenda tunaenda kuonana na nani?
Na Mike.
Na nilikwambia.
Kila kitu ilikuwa.
Mike hawa watu. Haya, fanya hivi.
Lakini kitu huyu anajitetea, anajitetea juu anajua kenye amefanya.
Haya, nani kaa pale?
Sio umepata evidence ya chat kwa nini?
Mimi nimepata evidence. Mimi hata Ya bibi.
tuko na evidence ya bibi.
Sasa tufanye hivi. Haya, si mmesema Brenda, si mmesema Brenda amejua mko hapa.
Yes.
Wewe uko na namba ya Brenda? Wewe uko na namba ya Brenda? Nani ako ready kupigia Brenda?
Ni mimi.
Mpigie na umwambie akuje.
Sawa, leta.
Mpigie na umwambie akuje. Hii ndio simu yako.
Leo katatamba, katanuka leo.
Mpigie na umwambie akuje. Leo tunakula sapa hapa.
Alikuwa anataka kukutana mtoto wake.
Leta gas. Leo tunapika hapa.
Na anaenda kutuma mbegu kwingine. Kumbe zenye amezalisha huku hata haizi lea. Mtu anasaidiwa na anko yetu, alafu anaenda
Pigia huyo Brenda wenu. Kwani
Pigia Brenda Mike.
Mimi hata jana nashukuru Mungu hawajaniwekelea
Mbegu. Mbegu walimwaga. Wanasema mbegu walimwaga.
Ndio tuwezi tubeba mimba ya mtu kama huyu.
Sasa huyu mlikuwa mnamjua.
Kama anafanya hivyo kazini yetu, anamwacha juu ako na mtoto Na saa hizo miezi 9 anaacha mtoto akiwa na miezi 6.
mimba yake tena.
So before that nyi Mike mlikuwa mnamjua vizuri.
Tulikuwa tushamjua lakini tulikuwa tushamjua.
Si hata hiyo ndo amwapproach amwambia atume mbegu alijua. Sasa wewe ndio unaona
Lakini Mike pia wewe ungefuatilia.
Akili ya ni wewe sasa. Utakatiwa aje na dem uingie box na mbegu.
Sasa huyu dem ndiye alikatia Mike.
Ni mimi nilianzanga juu nilipewa namba na Mike.
Na hizi picha ulikuwa unatuma ulikuwa unazitoa wapi?
Picha
si picha tunachukua tu huko.
Hizi na hii era picha ukitaka si una download.
Unajua unaweza sitakiwa hata kutumia picha za
Hello? Na mnyama. Hello.
Nyamaza, nyamaza, ongea na Brenda.
Hello.
Hello.
Sasa Brenda.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Sasa uko wapi sahi?
Niko na hapa home.
Uko home?
Eh.
Kuna mahali fulani nataka ukam.
Eh?
Kuna mahali fulani nataka ukam.
Wapi?
Nitakupinia nini location.
Wewe Brenda, tuko hapa, mimi ni Ann. Tuko hapa na sister yangu.
Oh, ile deal imeiva.
Iko sawa.
Eh, ukuje hapa.
Mko na nani hapo?
Ukuje tushike hiyo.
Tuko sisi wote watatu.
Na kama Mike hapo.
Eh, pia yeye ako.
Yako.
Oh, kama imeiva acha nikam basi.
Ni sawa basi.
Harakisha.
Haya.
Eh.
Acha ku.
Leo atajua ni leo.
Mtafanya nini?
Eh.
Kwani
Wacha kutoroka. Ona anatoroka.
Nani atoroke?
Ona anatoroka.
Ni sawa, wacha kuja. Harakisha kabla hajaenda.
Hata anataka kutoroka, harakisha.
Mike anataka kutoroka.
Unaona amesha.
Ona anaamka kwa Kuja.
Okay, Brenda, Brenda. Brenda.
Nani atoroke?
Habari yako Brenda?
Nzuri.
Kuna hii kesi ni wewe ulikuwa umetumana hawa watu?
Kuna kitu tulikuwa tumeongea na wao.
Hapa London.
Sababu huyo mwenye anaitwa Mike aliniacha na mtoto mdogo akaenda London na alikuwa ametafutiwa kazi na anko yangu.
Sasa fanya hivi, sisi tunatakanga tuone mtu face to face. Do this. Unaweza fika kwenye tuko?
Eh, naweza kuja.
Na leo usikuja na mtoto, Brenda. Leo usilete mtoto.
Usikuje aya, usikuje na mtoto kwanza.
Hata anaweza na mtoto kwanza.
Kuja peke yako.
Mkae na yeye.
Sikuja na mtoto.
Sawa, acha nikuje kwanza.
Aya, kuja si ulikuwa ushajua hawa wako huko.
Huyu hakuna mtoto anakubali.
Kama mnaniletea mbegu zingine hapa.
Eh, walikuwa wamenielezea penye wanaenda.
Si hata huyo hata yeye.
Aya, harakisha ukuje tuko. Hebu panda gari, wacha nikate nini
Huyu hata mtoto
Wanani?
nikutumie location.
sasa.
Sasa mimi naweza trust damu yenu?
Eh, sawa, shika. Aya, Mike maliza nini?
Mimi naweza trust damu ya akina hawa?
Sasa mimi sijui.
Sisi ndio tutakutrust wewe.
Kwa hivyo hata huyo mnasema sijui wenu, sijui huyo mnasema wa sister yako.
Mike shika.
Wewe unaenda ukimwaga mwaga mbegu kila mahali. Unaongea nini?
Mbegu gani? Hata hii yenu siwezi kubali.
Ama unajua uwezi zalisha.
Huwezi kubali nini?
Ndio maana unajua.
Hata huyo wenu.
Kwani kazini yangu Brenda mkiingiana na yeye.
Ah, endeni endeni kwa ile koti mnajua.
Okay, so tufanye hivi.
Hata hiyo.
Akili yako ni pesa tu lakini.
Uko na kitu ya kuongea?
Wacha Brenda akuje.
Uko na kitu ya kuongea?
Brenda tumuongoje hapa.
Bro, uko na kitu ya kuongea?
Kitu leo.
Sasa utaongea ni nini na watu kama hao?
Na mama Mike usiende
Ameshikwa, ameshikika.
Nani?
kwanza.
Na mchunge
Siwezi enda, mimi
Mike wacha kwanza.
muangalie huyu mtu ni mkora.
niko hapa.
Wacha tungojee Brenda afike.
Hapa wapi?
Sikiza.
Sisi tumeenda.
Huyo
Mbona hataki kubaki hapa?
Wacha.
nakwambia hata alisema ako London, kumbe alikuwa Kayole huko, labda amejifungia.
Sasa mimi sasa nakaa nisikize story gani hapa?
Edi labda alikuwa Kayole.
Alikuwa Kayole pale.
Eh, nilikuwa hapa Kariobangi.
Hmm? Mtu alikuwa London anakaa hivi.
Sasa mbona nisikana nilikuwa hapa Kariobangi.
We, hebu muangalie asitoroke.
Sasa mbona nisikize?
Okay, tusitumie lugha za matusi. Sisi wote ni binadamu na tusikuwe na yeye.
Ni sawa.
Ah, si matusi. Eh?
Sasa hawa watu umetoa ni kama wametoa kwa gezi.
Eti alikuwa London. London wapi? Ona anatoroka, ona
Ona huyo anaenda wapi?
Nani?
anatoroka.
Mike usiende mahali.
We, security, security.
Ona.
Oh, Mike ukitoroka tutajua sasa wewe ndio uko na makosa.
Ni yes.
Usitoroke.
Lakini hao si watu wa klasi yangu.
Mike usitoroke.
Sasa unajua watu si wa klasi yako.
Mike usitoroke.
Sasa unajua watu si wa klasi yako.
Mimi
Mike unataka kutoroka?
nitoroke nini?
Ha.
Mimi siwezi toroka.
Ndio hiyo Brenda anakuja. Umwangalie face to face.
Mike hawezi toroka.
Brenda ndiye nyinyi.
Wacha tungojee Brenda wasoti kesi yao.
Nyinyi ni wazazi wa Brenda.
Eh?
Nyinyi.
Haijalishi kama ni wazazi ama si tunaweza simama kwa niaba ya wazazi.
Eh.
Sawa, wacha tufanye ndio mna My people, mimi nimesema
Sisi ndio wazazi wa sasa.
Sasa kitu gani kubwa mtafanya Brenda akikuja?
thank you whichever time mama.
Ha?
Kitu gani
Hatuna
Sisi
kubwa?
ni kujulikana ukweli.
tutakuwa Brenda atakuwa amefurahia.
Si mlikuwa mnataka ukweli?
Juu mimi
Sikiliza.
Mimi nimesema thank you, wacha tungojee Brenda, tuone Brenda atasema namna gani. Ndio tulisema we don't charge. We are all here to listen and to make you our own comments, but we don't charge. So wacha tungojee Brenda akifika, hao wanasema they are on the side of Brenda. Mimi siko side yoyote. I'm here just to listen na kumake wao pia wao kila mtu apate kenye anapata kama ni usaidizi wake. Mimi nimesema thank you whichever time you are watching manze, be blessed wherever you are. Kama ni usiku ulale salama basi, na kama ni mchana basi enda kazi salama na ununue bundles na ununue popcorn. Ununue popcorn na soda baridi, sababu Brenda anaingia. Bye bye my people.